Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Tuko na Sulu Yanga, mtaalamu huyu kwelikweli wa mpira, shabiki kindakindaki wa Young African, akizungumza kuelekea mchezo wa Young African dhidi ya Azam FC. Ana mengi ya kuongea, ana mengi ya kueleza namna gani klabu ya Yanga inakwenda kuwakabili Azam FC. Moja ya mchezo mgumu kweli kweli. Timu hizi mbili zinapokutana basi ni vita. Yanga wenyewe wanakwambia mpinzani wao sio Simba Sports Club bali ni Azam FC. Karibu Sulu Yanga, utuambie tathmini yako, nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huu wa Young African dhidi ya Azam FC. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam, wauza mikate, wauza juisi, Mo Energy. Karibu ndugu yangu.
Bana, mimi nishakaribia na nimefurahi kuweza kuzungumzia tathmini ya huu mchezo kiundani zaidi. Huu mchezo sio mchezo rahisi rahisi sana kama watu wanavyochukulia, na huu mchezo sio wa masela masela kama watu wanavyochukulia, kwa sababu Azam FC imesajili vizuri sana kama walivyosajili Simba na Yanga, na pia hata Yanga amesajili vizuri sana kama walivyosajili Simba, Yanga, Azam nao pia wamesajili hivyo hivyo. Kifupi, mchezo ni mgumu sana kwa upande wetu, na automatically tukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa uwezo tu mchezaji mmoja mmoja, tayari kuna baadhi ya sitofahamu naziona kwa upande wa Yanga Africa. Kutokana nikisema upande wa Yanga Africa, timu yangu ndio timu ambayo ina pressure kwa sasa hivi. Azam hana pressure yoyote. Nikisema Azam hana pressure yoyote, Azam ni timu kubwa, lakini bado haipo katika high quality ya kusema kwamba labda ni timu ambayo inatisha, hapana. Na timu pia sio timu ya kubeza. Hata Mtibwa unaweza kusema nao sio timu ya kubeza, hata Mbeya City sio timu ya kubeza. Timu zote ni timu zipo vizuri, lakini kwa sasa hivi Azam naizungumzia ipo kwenye hali ya utofauti sana na miaka yote ambayo Azam imeanza kuijua.
Yes, Azam ipo katika hali tofauti ya miaka yote toka alivyoanza kuijua. Tathmini yako kuelekea mchezo wa Young African dhidi ya Azam FC. Unaonaje kikosi cha Young African, mchezaji mmoja mmoja, tukimzungumzia golikipa Diarra Diong pamoja na wachezaji wengine wakiwa uwanjani. Pengo la Faisal Salum Feitoto mnakwenda kukutana naye dhidi ya Azam FC akiwa mchezaji mpya. Fiston Mkalala Mayele akiwa ayupo, Djuma Shabani akiwa ayupo. Nini tathmini yako kuelekea mchezaji huu? Mwalimu mkuu Profesa Nabi akiwa hayupo na kuwepo kwa mwalimu mpya Gamondi, mmoja ya kocha bora kabisa, pia naye ana historia kubwa kweli kweli. Angalia sasa Young African dhidi ya Azam FC, mmewakosa miamba kweli kweli, watu ambao walifanya vizuri katika msimu uliopita. Ndugu yangu Sulu Yanga, tathmini yako ikoje?
Tathmini yangu narudia pale pale kwamba mchezo bado ni mgumu sana kwa Yanga African. Nikimaanisha ni mgumu sana kwa sababu Yanga African ndio timu ambayo yenye pressure kwa sasa hivi, ndio mabingwa wa Tanzania bara na ndio mabingwa wa kombe la FA, na pia ni wamefika fainali ya shirikisho. Ni watu ambao kwa sasa hivi wapo katika hali ngumu sana kiundani. Nikizungumzia ngumu sana, haswa baadhi ya wachezaji ambao walioingia sasa hivi. Fiston Kalala Mayele ametoka Yanga Africa, tukizungumzia kwamba ni kauzwa. Haya, tukimwangalia Faisal Salum Mtoto, ningependa kwa nizungumzie hili pengo la Faisal Salum Mtoto. Yanga tulimkosa Faisal Salum Mtoto takribani miezi kadhaa katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na shirikisho na makombe mengine mengine na ligi nyingine tofauti tofauti. Nikiangalia kiundani kwamba kwa muda ule hatujaliona kwa pengo lake. Hatujaona pengo lake, tuseme hatujaona pengo, lakini kiundani zaidi pengo lilikuwa linaonekana. Nikimaanisha pengo linaonekana, nafasi yake kuna muda mwingi alikuwa anacheza Aucho. Aucho automatically kama nikiwa mwalimu naweza nikabisa kwa 90% acheze namba 8 kulikoni namba 6. Namba 6 ni namba ambayo Yanga Africa tulipata muda mrefu sana kupata shida ya mtu nani atakuja kudhibiti katika ile namba. Na mpaka tunamchukua Faisal anakuja kukaa namba 6, anatoka Faisal namba 6 na kuja kucheza huku namba 11 hivi na kama sikosei, mwalimu alikuwa anamhamisha namba. Lakini ukiangalia kiundani kabisa automatic namba 6 ya Faisal kulikuwa kuna umuhimu wake ambao ulikuwa unaonekana kipindi kile anacheza namba 6. Na hatujauona umuhimu baada ya kuona kwamba Aucho kafanyeje, kasimama katika ile nafasi, lakini tutakuja kuona umuhimu wake tutakapokuja kukutana naye, kwa sababu atakapokuwa yupo Azam na anakutana na sisi ambao ni wapinzani wake, hatofanya makosa, bali atarudi yule Faisal wa zamani, sio Faisal ambaye tunamtegemea tukasema kwamba labda atachange au atabadilika. Hapana, kutokana na mazingira, bado ni kijana mdogo na bado ana nafasi nzuri ya kucheza. Tunakuja kwa Bangala. Niliumia binafsi nikiwa kama mshabiki kutoka kwa Bangala, pia nimeumia tena sana na sana. Nafasi yake pia kuna muda aliperform sana, ilikuwa ni nafasi, alikuwa anapata nafasi nzuri sana ya kucheza kwa sababu naye alikuwa namba 6 na namba 5. Ni mtu ambaye ni mzuri, lakini tumemkosa pia katika hii mechi, na kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kufuata kuchukua nafasi zao kiundani kwamba tumewaona, lakini hatuwajui wakiwa ndani ya uzi wa Yanga, na Yanga ni timu kubwa. Tumeona kwenye timu ndogo tu za kwao, ila Yanga kwa sasa ni timu kubwa, kina Kibabaji, kina nani, wapo wengi ambao waliokuja na ambao waliotoka nje tofauti tofauti. Ila tathmini yangu mchezo utakuwa ni mgumu, ni mgumu sana. Kama tutashinda sijajua, labda kwa uwezo tu tutakapoona tukaonyesha, au kwa ukubwa wetu, au kama tutafungwa pia ni mpira. Kiukweli Azam nikiwaangalia wana nafasi kubwa kuliko sisi Yanga Africa. Mimi ni mshabiki wa mpira, mimi napenda mpira. Yanga ni timu yangu, lakini napenda kuvizungumzia vitu vya ukweli ambavyo viko hadharani, maana ni kila kitu kina ukweli wake na uongo wake. Azam kwa sasa hivi wapo katika linki nzuri na mechi inayofuata ni ngumu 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 sana kwa kesho.
Fiston Mayele ameondoka. Namna gani Fiston Mayele alivyokuwa akifunga? Kuna muda Fiston Kalala Mayele alikuwa anaamua, yeye huwa anaiamua mechi. Unavyohisi Skududu, Maxi Nzengeli na wengine walobakia wanaweza kumudu mziki wa Fiston Kalala Mayele katika kuamua mechi, kwa maana kwamba Fiston Mayele asilimia kubwa kwelikweli alikuwa anahakikisha mechi anaimaliza mapema, au la, yeye anaibeba timu mgongoni mwake. Pengo la Fiston Mayele namna gani linakwenda kuzibwa na kuhakikisha Da Young African wanakuwa wenye furaha siku zote?
Nikisema kwamba pengo la Fiston Kalala Mayele linakuja kuzibwa, bado siwezi nikalipa asilimia kwamba ni kweli lile pengo linaweza likazibwa la Fiston Kalala Mayele. Mayele ni mshambuliaji ambaye hajawahi kupata kutokea hapa Tanzania. Kiukweli nimefuatilia mpira wa Tanzania takribani miaka 15 mpaka 20 mpaka dakika hii, lakini nikiangalia kiundani zaidi katika hizi timu mbili Simba na Yanga wameipita washambuliaji wengi, kina Boniface Ambani, kina Amis Tambwe, kina Beni Mwalala na washambuliaji wengi wengi tu ambao walipita Yanga pamoja na Simba. Lakini tukiangalia kiundani, Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ametoka sayari nyingine kiukweli. Pengo lake kuja kuzibika kirahisi rahisi, bado jicho langu halijaona kitu kama hicho, kwa sababu umemzungumzia Skudu, ingawa sio namba yake anayocheza Mayele, ila ni watu ambao wanaingiza mipira. Nikizungumzia Skudu Makudubela, maana inabidi umpe heshima yake, wewe utakiwa kumtaja Makudubela. Makudubela huyu ni mchezaji ambaye anacheza na jukwaa na pia na kuna muda anacheza na timu, lakini watu ambao wanabeba timu sio kama Skudu Makudubela, hapana. Watu wanabeba timu ni kama Fiston Kalala Mayele au Clement Mzize ambaye ndio mshambuliaji wetu wa sasa hivi, au Ngushi ama Kennedy Musonda. Ndio watu ambao wanatakiwa waweze kuliziba lile pengo la Fiston Kalala Mayele. Na huyu ambaye alikuja mpya sasa hivi sijajua kama anaweza, ila kiundani pengo la Fiston Kalala Mayele kuja kuzibwa mpaka nione ligi imefika katikati, ndio nitakwambia kwamba pengo la Fiston Kalala Mayele limezibwa ama halijazibwa. Ila kwa sasa tusijidanganye, pengo la Fiston Kalala Mayele Mtu hatari, mtu wa watu. Yule mtu sio mtu mzuri jamani, tuzungumzeni ukweli kabisa. Kupata forward tena kama yule ambaye haja kuliziba pengo lake hiyo ndoto ya Alinacha.
Yes, unaambiwa Simba Sports Club mtani juzi akiwa amecheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Power Dynamo. Moja ya performance kubwa kweli kweli ambaye ameionyesha. Namna gani ambavyo umemwangalia Che Malone pamoja na Fabas Ngoma, wachezaji hao ambao walikuwa wapo katika majaribio makubwa kweli kweli. Nini mtazamo wako kwa mnyama? Nini unakiangalia kwa wachezaji hao ambao kwa mtazamo tu ndio wachezaji pekee walikuwa wanastahili kutoka na tuzo ya wachezaji bora ama mchezaji bora wa man of the match?
Niseme tu kiukweli, ligi ya sasa hivi ni ngumu sana, tena ngumu kuliko maelezo, ila Simba Sports Club wana nafasi fulani hivi katika kutetea, katika kutafuta ubingwa, maana sio kutetea, wateteaji ni Yanga, ila wana nafasi kwenye kutafuta ubingwa. Nikizungumzia nafasi, ni nafasi kwamba Simba sasa hivi pia hawana pressure kiukweli, hawana pressure, hawana pressure kabisa, kwa sababu mwaka jana walikosa kila kitu na wakaamua mwaka huu kujipanga tena na kuangalia kwamba ni jinsi gani wanaweza wakafika malengo. Nikimwangalia kama Ngoma, Ngoma ni mchezaji mzuri kwa mechi moja ambayo niliyomuona, ni mchezaji mzuri tena mzuri sana. Nikija kwa upande wa pili, huyu ambaye ni beki wao ulimtaja hapo jina lake Che Malone, yani naye pia ni beki yule, yuko vizuri sana, yuko Aliochukua nafasi ya Onyango, yuko vizuri kiasi chake, ila ana ukakasi kidogo, kama ana uzito kidogo, ila na imani kadri muda unavyozidi kwenda na atakavyozoea mazingira ya ligi atabadilika.
Che Malone. Beki nafasi ya Onyango.
Naona kwenye wakati mzuri sana Simba kwa nafsi, kwa kipande fulani, kwa sababu hawana pressure. Nisieleweke vibaya mashabiki wenzangu, naizungumzia Simba kwamba naona wako mbali kwa sababu hawana nini? Hawana pressure, ila Yanga Africa tupo kwenye pressure.
Yes, da Yanga African tuko kwenye pressure, tuko kwenye pressure kubwa kwelikweli, kwa sababu tulifanya vizuri msimu uliopita. Tunatakiwa turudishe heshima yetu ibaki kuendelea. Hii ni Mangala TV ikiunguruma kutoka kwa mshabiki hatari kabisa kinda kindaki wa Da Yanga African Sulu Yanga. Dondosha maoni yako hapo chini, sisi tutayasoma moja kwa moja katika video zetu zinazofuata. Mimi niseme asante na kwa heri.